This boy, 12-year-old, took 8 bullets, 8 bullets into the body of a 12-year-old boy. What would you tell the mother of that boy?
That boy is alive, right?
No, it's not.
Kennedy Onyango died.
He's dead.
So he's the one who died.
Yes.
So you're not talking about the person who was shot with rubber bullets?
No.
No.
Yeah?
Shot with bullets 8 times.
Let me tell you.
Yeah.
In Ngong, this is the situation in Ngong, right? In Ngong, there was an incident where the police were overpowered by criminals. They took a firearm from the police. They used that firearm against people. And one policeman had to shoot this fellow who had hijacked a gun from a policeman so that not to endanger the lives of more citizens. It is among the three people. One of the criminals is among the three people who was shot by the police after they overpowered the police and took the bullet and took the gun from the police and used it against innocent citizens. I cannot confirm to you that this is not the man that shot the child, but investigations are going on and we will get to the bottom of it.
Mr. President,
I am telling the mother of this young person that I, as president, will make sure that finally I will give her an explanation of what really happened and make sure that we bring this to a situation where, like her, like myself who have children, she too can be, her child can be accounted for.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Hii ni interview ambayo William Samoei Ruto alichanganyikiwa yake yote. Anaulizwa kuhusu situation moja ya kijana ambaye alichapwa risasi 8 akakufa. Naye anazungumzia scenario tatu. Kuhusu kijana mwingine alichapwa na rubber bullet lakini hakukufa, na anazungumzia kuhusu mwizi ambaye ama jambazi ambaye ali overpower polisi na kumnyang'anya silaha, so hawezi kuwa ni mtoto wa miaka 8. Na nazungumzia tena kuhusu yani amechanganyikiwa, hajui azungumzie ni nani at that time. William Samoei Ruto ametuweka pahali pengine pabaya zaidi pale ambapo sasa ni uongo ndio zitaamua ama ujanja ndio utaamua jinsi ambavyo ataendelea. Mmefika pahali yani unaluzi mtoto, instead ya kuja tu kimasomaso useme ya kwamba tulikosea, nitaangalia jinsi ambavyo huyo mwanamke mtoto wake atakompensatiwa, jinsi ya kuangalia kuhusu reformation ya polisi, jinsi ya kuangalia cost of living na kuangalia kuhusu maandamano haitaifanya watu wakufe. Wacha nikuulize, how sure are you 2027 hakutakuwa na vita? How sure are you? Na tumeishi nchi yetu tukiwa tunapigana kila wakati. Hizi mazoea tutazizoea mpaka lini? Watu wetu watakufa mpaka lini? Mbona tusisome kama nchi zingine za kigeni ambapo hata uchaguzi huwezi jua kulikuwa na uchaguzi? Germany imechaguana hata wiki 2 hazijaisha. Hakukuwa vita hata kidogo. Kwani haikuanga nchi hapo mbeleni mbaya kama Kenya, na ilikuwa hata mbaya kuliko Kenya? Mnakumbuka wakati wa Hitler? So hatuwezi sema ati hatutalinganisha na nchi kama zile ati kwa sababu zimeendelea. Pia hizo zilikuanga pahali pabaya. Kulikuwa na dikteta mbaya zaidi. Mbona leo hii hao watu wakufi ovyo ovyo kwa sababu ya vitu kama election kama Kenya? Ni lini president wetu wakishikana na opposition watasema ya kwamba hawataipiganisha watu? Si tumekaa tu hivi, hatuna mambo mob, lakini unasikia ni wakora, ni wezi, no rights of demonstration. Mkidemonstrate nyinyi ni wakora. Yeah?
Haya, wakienda kufanya hizo rally zao wanatuambia kuhusu ukabila. Yaani nikuulize, tuongee ukweli. Kama pale Kibra ni kabila ngapi ziko pale? Hawezi niambia ni Wajaluo tu peke yake ati walikuwa ati wameenda kumsikiza. Kulikuwa na Waluhya, kulikuwa na Wakikuyu, kulikuwa na Wakamba. 2022 kwani walikuwa wanachaguliwa wakiwa na akina nani? Ya, Raila Amolo Odinga alipata almost 1 million vote from Mount Kenya. Watu wamechanuka, siku hizi hakuna ukabila, lakini kwa hivi sasa wao ndio watatuonyesha ya kwamba Wajaluo hawaelewani na Wakikuyu, Wamasai hawaelewani sijui na wakina nani, Wakalenjin hawaelewani na Wakikuyu. Wao wenyewe ndio wanatuonyesha, na hizi ni mambo ambazo tumezizoea. At last watu wanakufa, alafu after kukufa wanakuja wanashikana, maisha yao inaendelea, wana make hizi broad based government handshake, yeah, call the way you can call them. Bora tu washikane, bora wakure hii nchi yote wakiwa tu pamoja. I wish itafika siku moja pahali ambapo nchi yetu tutajua ya kwamba tunachezewa. Ifike pahali ambapo hawa watu watashtakiwa, wafungwe, warudishe zile mali ambazo wameiba. Wakenya waishi kama Wakenya. Mbona Tanzania na ni nchi yetu tu jirani? Hebu imagine, hata tuendi mbali. Samahani, nilikuwa naenda sijui Germany, naenda kufanya nini? Tanzania ni kabila ngapi si tunajua ati Tanzania? Watu wengi watasema ati ni moja, ukijidanganya. Bila kusahau pia wako na kabila nyingi pia. Lakini ukabila wameiweka kando. Kila mtu ni Mtanzania. Yaani umoja wao uko mbele kuliko ukabila. So, I wish you all the best. Sisi ni Wakenya wa kawaida. Hii ilikuwa tu maoni yangu kama Mkenya wa kawaida. Wakifika pale kujitetea, hawakosi kitu ya kuzungumuza. Mtu kama Kimani Ichung'wah anafika mpaka majuu, anasema hajaishika hongo. Hajaishika hongo, yeye hajaihongana siku hata moja. Ya? Hakuna mtu, wote ni watakatifu. Hakuna mtu ambaye ameshaikula hongo ya mtu. Nchi yetu imeisha, wameicorrupt, wameikula mbele nyuma na kila upande. So, haya tu ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.